Ameandamana na kipenzi cha Mvita Mheshimiwa Mohamed Machele. Mvita Mheshimiwa Mohamed Soud Machele, Deputy Governor, karibuni sana. Na vile vile tulivyo, ningeomba tuweze kusimama kwa wimbo wa taifa, kisha ifuatwe na maombi. Asante, tunaweza kukaa chini. Gavana wa mji wa Mombasa, wageni waalikwa, kwa heshima na taadhima, ningependa nimwite Bwana John Kuti aje aweze kupeleka kipindi kuanzia sasa. Bwana John Kuti, karibu.
Thank you. Your Excellency, the Governor, I would want to call upon one Honorable Manwari to come and lead us in a word of prayer. I will ask kindly that we stand up again. Mheshimiwa Manwari.
Bismillahirrahmanirrahim. Kwa heshima kwanza nimtambue His Excellency the Governor, nimtambue wabunge wetu walioko hapa, nimtambue na spika wetu wa bunge letu la county. Tuanze kuomba. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbana atina fid dunya hasana wa fil akhirati hasanatan wa qina adhaban nar. Allahumma la sahla illa ma ja'altahu sahla wa anta taj'al hazna idha shi'ta sahla wa ala umurana kullaha sahla. E Mola wetu, tunakuomba utujalie kheri duniani na kesho akhera, utujalie mema duniani na kesho akhera, utuongoze duniani na kesho akhera. E Mola, utujalie uongozi ulio wa kheri, utujalie uongozi ulio mwema, Utujalie uongozi wa kukumbuka yale yote tuliyoyasema wakati wa kampeni. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utuongoze katika kila lililo kheri, utuepushe lile la shari. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba utupe hikma, utupe subra viongozi wako, umjalie gavana wetu hikma, umjalie subra, umpe wepesi katika kila jambo analolitenda. Ee Mwenyezi Mungu, tunakuomba viongozi tulio hapa utupe hikma, utupe subra, utupe mapenzi kati yetu na wananchi wetu. Kila palipo na shari, ee Mola tuondolee shari. Palipo na kheri, Mwenyezi Mungu tuzidishie kuwa kheri. Ee Mola tujalie mema duniani na kesho akhera. Ee Mola tufanyie wepesi katika kila jambo letu. Ee Mola tunakuomba wajalie wafanyakazi wetu wawe wafanyikazi wema, waibadilishe Mombasa yetu iwe kama Dubai. Ijalie Mombasa yetu inyoroke iwe kama Dubai. Ee Mwenyezi Mungu tutakuomba utujalie makubaliano haya leo ya hawa watu wetu wa KCB wakubaliane na gavana wetu, ili wafanyikazi wetu wasipate shida, wa madaktari wetu wasigome tena, watu wetu wote wafanye kazi bila wasiwasi. Wale waliokatiwa nyumba pia Mwenyezi Mungu wape mapenzi matenant, ma landlord saa hii wawape nafasi waweze kuwapangishia katika nyumba zao, wasiseme kuwa wafanyikazi wa kaunti hawalipwi mpaka miezi mitatu. Mwenyezi Mungu wafanyie kheri wafanyikazi wetu, wafanyie kheri wafanyikazi wetu, na umuongeze na gavana wetu, umpe mwongozo mwema gavana wetu, na sisi ma MCA wake Mwenyezi Mungu tupe nguvu, tupe nguvu ya Allah, tujue yale yaliyoko mbele yetu, tuyafanye mema kwa wananchi wetu, na uwafanyie wepesi wabunge wetu katika kila wanalolifanya. Mwenyezi Mungu liwe kheri nasi, liwe kheri na wananchi, utuongoze na spika wetu bifadhlika ya Karim. E Mola wetu tunakuomba uwajalie machifu ofisa na mawaziri na viongozi wote walioko hapa wawe na kheri, wawe wenye kukumbuka wanyonge wao bifadhlika ya Karim. Wa sallallahu ala nabii Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallam, walhamdulillahi rabbil alamin.
Thank you. Thank you very much. Tumpigie makofi Mheshimiwa kutoka Mbofu huyo. Asante. Your Excellency the Governor, Honorable Abdulswamad Nassir, Your Excellency the Deputy Governor, Honorable Francis Thoya, the Group CEO, Kenya Commercial Bank, Mr. Paul Russo, His Excellency the Honorable Speaker of the County Assembly, the Honorable CEC is here present, the Honorable County Chief Officers present, the Honorable Member of National Assembly for Likoni, Mheshimiwa Mishi Mboko, the Honorable Member of Mvita, Mheshimiwa Mohamed, the Chair, County Public Service Board, the Honorable Members of County Assembly, the Acting County Secretary, Dr. Noah Akala, the members of SCACO, Sub-County Administration, the Chairperson, Coast General Teaching Referral Hospital, together with your board, the Honorable members of staff, ladies and gentlemen, all protocol observed. Good afternoon. Your Excellency, we want to take this opportunity to welcome you and your team, together with the CEO, together with his team, to this auspicious occasion of signing a memorandum of understanding between the county government and the Kenya Commercial Bank. At this juncture, allow me, sir, to welcome the acting County Chief Officer Devolution to come and introduce to you the members of staff that are present here today. Madam Justina Mwikia.
Your Excellency the Governor, Your Excellency the Deputy Governor, the Speaker, the MP, the MPs present, The MCAs present, the County Secretary, the Chairperson of County Public Service Board, the Chairperson of the Board of the Coast General, the CEO, Coast General, my fellow chief officers, and fellow staff, all protocol observed. I take this opportunity to thank you, Your Excellency, for this milestone we have achieved in Mombasa County. It is one of the kind. In a short period you have been here, Lord, Your Excellency, you have shown that the human resource is the most important asset in the any organization. And this occasion shows it all that we are going to make a very big impact during your leadership in management of human resource. The saying says that if you have a happy worker, they will give you results. And I know in front of you we have very many human resource, different staff from different departments. And on this juncture, I want to do just a fresh introduction by departments. Mupo? Wafanyikazi wa Mombasa muko? Mpo? Najua mna njaa lakini mtashiba. Mwashiba. This is the sign. This is a sign of that things are going to be good. And with our prayers, I know things are going to be excellent, not even good. Si mpige makofi. So with this juncture, I want to ask the Department of Lands, muko hapa, muko? Show of hands. Department of Lands, musiogope. This is your function. Department of Water, muko? Environment. Najua they are the majority. Department of Health Services, they are the happiest, eh? Then the Department of Devolution, where are you? We are the majority. Wacheni kuwa wanyonge. You are disciplined of, naona inspectorate muko. Can you stand up? Nione na msalute the governor. They are there. You can see they have come full suit. Department of Transport. They are there. Thank you very much. When we are, nimesahau, Youth and Gender. I like it and I have been there as a chief officer. Department of Education. Muongee. Department of Education. Na sasa wale trade wako wapi? Wale wanatulisha matumbo hizi zetu Kongowea, trade, where are you? Muko? Then wale sasa wanatulipa, wanatumotivate, Department of Finance. They are the happiest. They are the happiest. So I don't know why. Health is happy, finance is happy. So I will do a research on that. Kuna department nimesahau. Agriculture. Where are you? Mwasaidie, wajua hao ndio wanatulisha huku Mombasa wote. Do we have county assembly? Hawako county assembly, but I can see they are there. So thank you. I just wanted to do that introduction. And you can see all the departments are represented and they are happy. And I know they'll be more happier when you tell them the good news. Thank you very much.
Thank you so much, Madam Mwikia. Yes, Your Excellency, I confirm that the Department of Health is here. You know, they won the Gala Award the other day. They are presented here. And we thank you for coming here today. And we thank you that you also attended the Gala Award. Your Excellency, now allow me to welcome the Chairman, County Government Workers Union, Mr. Haji Mwinyi, to come and give his remarks. Mr. Mwinyi.
Salamu alaikum. Na wale ndugu zetu Waislamu, amani ya Bwana iwe nanyi. Wale ndugu zetu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Hiyo ni ishara ya njaa, lakini sikizeni vizuri. Nyundo! Nyundo! Your Excellency the Governor, usishtuke, hii ni slogan yetu na huu ndio mkutano wako wa kwanza. Ukisikia hiyo nyundo imepigwa, wakati mwingine ataka uangalie pale dirishani ni kina nani wanaokuja. Lakini kwa ushirikiano wako na viongozi wa chama, nataka leo kuzungumza machache ambayo kwamba tumekuwa nayo. Kwa ruhusa ya chairman wangu, naomba ruhusa niweze kumwelezea bwana gavana na wafanyikazi wote kwa jumla kwa sherehe hii yetu ya leo. Shukran. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Your Excellency, Speaker wetu wa Bunge, Chief of Staff, mawaziri na ma MCA wetu, bila kumsahau mbunge wetu wa eneo la Mvita na viongozi wote wa chama pamoja na staff wetu, nyote hamjambo? Hamjambo tena? Asanteni sana. Kwanza, hii siku yetu ya leo ni siku ya furaha kwa sababu tunachukua fursa hii kumwelezea bwana gavana katika yale ambayo kwamba alikuwa ametuahidi katika siku za nyuma wakati wa kampeni yake, kumuonesha kwamba kampeni imekwisha, sasa ni kuchapa kazi. Sasa ni kazi kwenda mbele. Nikianza kutoa shukurani zangu za dhati kwa bwana gavana kwa kuweza kuturecognize sisi viongozi wa chama kwa wafanyikazi, na vile vile tumeweza kutafutiwa vitengo muhimu kwa maslahi ya wafanyikazi ili kuwekwa mahali kama pale kuweza kukaa chini na kutatua ama kuweza kuteua wale watu watakaofanya naye kazi kwa njia nzuri. Vile vile kuna masuala ya matibabu ambayo kwamba ilikuwa ni donda sugu ambalo kwamba tulikuwa tushamuelezea kipindi cha kampeni. Tayari amechukua fursa, ametengeza panel ya viongozi wote wa union kwa maslahi ya wafanyikazi, na panel ile pia sisi kama viongozi wa wafanyikazi tumo ndani. Tumeweza kukaa chini na kutengeza comprehensive report ambayo kwamba pindi cover ikiisha Januari tutaweza kupata matibabu bora na sio bora matibabu. Jambo jingine ni bwana gavana, nikikuelezea hawa ni wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa. Ni wavumilivu sana kama unavyowaona. Panapokuwa pamekoseka waambiwe wamekosea, na pindi kazi inapofanyika vile vile pia ni wafaa wapewe kongole. Kwa sababu gani nasema hivi bwana gavana? Hawa wamefanya kazi, wafanyikazi hawa miezi mitatu bila mishahara, na wamefanya kazi kuwa sensitize kwa juhudi zako wewe kwa zile ahadi ambazo kwamba ulikuwa umetupatia. Kazi nzito wanayofanya hawa. Lakini katika kipindi cha nyuma mshahara mmoja umetoka, ndugu zetu hawa wameanza kupelekwa mbio. Ni kweli urongo? Ni kweli urongo? Tunaomba appreciation iweko kwa hawa wafanyikazi. Wanafanya kazi nzito, Your Excellency. Kwa hivyo na sisi twajenga ushirikiano wetu na wewe ili tuna machief officers tusife na mambo ya harassment, kwa sababu hawa ni wachapakazi. Kuna watu wanatoka sehemu za mbali bila tikiti. Kuna watu wanakaa mbali hawana hata chakula. Lakini kwa sababu Your Excellency uko hapo, wamekuwa na imani kukutendea kazi na kufanyia kazi wafanyikazi wananchi wa Mombasa ili jina lako liwe juu. Jambo jingine ni kwamba tumekuwa na tatizo sugu la masuala ya mishahara. Swala hili Your Excellency, leo wewe ndio mtatuzi wa mambo haya na uko katika ile ahadi ambayo kwamba ulikuwa umetujulisha, na leo twasema leo ni leo, asemaye kesho ni wewe. Ni katika wale viongozi ambao kwamba wameambiwa wanapotoa ahadi hutimiza. Tumeona ahadi yako ya kwanza na kuna ahadi ya pili na ya tatu pia vile vile atatimiza. Nina imani akisimama hapa atakuja kuwaelezea. Your Excellency, unaona jacket hizi za manjano na nyeusi upande wangu wa kushoto, bwana governor, hebu nyosheni mkono waone kidogo. Hiyo ni timu ya Kikoska inayotuletea ushindi kila mwaka.
Timu yetu ya Mombasa County. Tunashukuru kwa wakati huu wamepata fursa, japo wamekwenda watu kidogo, lakini tunaomba ombi letu kwamba ikiwezekana waongezewe zile timu wapate kuwa wengi, wakatuletee tena ushindi mwingine kule, na pia wasiende bila senti. Tunajua kwamba ni mtu una imani na utawakabidhi senti, wakienda wende wakiwa wako vizuri wale. Jambo la kubwa ambalo kwamba hawa wafanyikazi wanapenda kulisikia kwa sasa, kwa ufupi tu, tulikuwa na ahadi tumewekeana wakati wa nyuma katika masuala ya CBA. CBA, bwana governor, ni kama ninavyokuambia, hii itakuwa ni kaunti ya kwanza kwa juhudi tulizokuwa nazo na management pale, ile document imefikishwa, imefikisha mahali pa kukaa na kuzungumza. Imprest iko tayari, ni directive zako tu bwana governor uweze kutoa ruhusa pindi pesa ikishaingia, ili swala litoke katika county level lende katika national level. Na sisi tuna imani waweza. Yuwaweza hawezi? Yuwaweza hawezi? Najua ndugu zangu mna njaa, lakini mmeambiwa na Madam Mwiki mtashiba. Tutasahau zile shida zote na sisi tusonge mbele. Kwa haya mengi au machache ambayo kwamba nimezungumza, napenda kuwaambia wafanyikazi, gavana ametekeleza jukumu lake, na pale mahali imefika sasa ni jukumu letu sisi. Jukumu letu sisi. Katika mipangilio alionayo gavana, nikikufahamisha pengine kwa ufupi utaandika katika notebook yako. Kuna sikitiko la wazee wetu ambao kwamba ni staff wa county wameretire. Hawa pia wana kilio chao wanadai. Tunajua sasa kulikuwa kuna shida ya masuala mishahara unapambana nayo. Lakini pindi utakapokuwa umekuwa stable bwana governor, tunaomba kwamba swala kama hili uliangalie kwa kina, kwa sababu mtu anapewa barua ya kuretire one year before. Kwa hivyo tunaomba mikakati utakayoiweka, kama ulivyoweka mikakati hii ya mishahara na unaondoa tatizo hili, haya yaliyobakia kwako hayakushindi. Hili ndo tatizo lilikuwa ni sugu na umeweza kulitatua bwana gavana. Kwa heshima hii napenda kuchukua fursa hii kuwaambia wafanyikazi, uwajibikaji ni kitu muhimu. Mmewajibika na njaa, je, mkishiba mtafanya nini? Mtagaagaa. Kwa hivyo tumuonesheni gavana kwamba sisi ni wachapakazi, wananchi waweze kupata huduma, wale walio katika sehemu za afya, walio katika barabarani, walio katika maofisi, kutenda kazi ni kitu muhimu. Wale inspectorate, bila kusahau, una tatizo, una swala moja la PSC bwana gavana. Utakapomalizana nao mambo ya headcount, kuna ndugu zetu wamestagnate hapa, ilikuwa imebakia swala hilo iwe pia na wao wamekuwa promoted na wengine wamefanya changing of terms hapa. Lakini hilo swala kama ulivyokuwa umetuahidi katika mikutano, twaomba na leo pia utawafahamisha hatua gani utakayochukua kwa hawa ndugu zetu waliobakia. Nyundo! Nyundo!
Asante sana Bwana Mwinyi. Wakati huu Mheshimiwa Gavana, kwa ruhusa yako ningependa kumpisha mwenzangu Esther Igolo akaweze kuendelea kutoka hapo. Kwako Esther.
Asante sana Reverend Kuti. Your Excellency, thank you very much for of being here with us. Kabla sijamwita yule ambaye atakuja kuzungumza, ningependa kwanza nitambue uwepo wa Muungano wa Kitaifa wa Wauguzi, Muungano wa Kitaifa wa Maafisa wa Kliniki, Muungano wa Kitaifa wa Watumishi wa Umma, Muungano wa Kitaifa wa Wafanyikazi wa Maabara ya Matibabu na pia Muungano wa Kitaifa wa Wafanyikazi wa Ugatuzi. On that note, asanteni sana kwa kuwa nasi pia hapa na kuweza kutuma wale wawakilishi wenu kuwa hapa na sisi. At this point, I would like to call upon the chairman of the Kenya Medical Practitioners and Pharmacists and Dentists Union, Dr. Abidan Mwachi, to come and give his remarks, kisha tutaweza kuendelea. Karibu sana daktari.
Your Excellency the Governor, the Deputy Governor, the Speaker of the National County Assembly, all elected members of the County Assembly, elected members of Parliament, chief officers, and my fellow workers. I will use the same phrase, Assalamu alaikum. Na Bwana Yesu asifiwe kwa wale wa Kristo. Kwa majina yangu, kwa wale ambao wananijua kwa ukaribu, it suffices to say mimi ndio Atwoli wa madaktari.
Nimefanya kazi Mombasa miaka 10, na kati ya hizo miaka 10 nakumbuka nimefunga hospitali, tumetuma strike notices 42. 42 strike notices in 7 years. It's not something that I say with a smile on my face. It's something that I say with a grin because it's about life and death whenever we are pushed to such an age. However, what options would a worker have when they are paid measly and then it doesn't come on time? It comes every 3 months. Their loan deductions are not remitted. Their statutory deductions are not paid. They cannot afford the healthcare cover that they accord other patients. You know, when the center can't hold, things usually fall apart. And I will tell you, over the last 8 years, our industrial actions or strikes have been brutal. It came to a point that even the president tried to intervene and he couldn't, because the fight was so personal and emotive. Now, because of that, I stopped believing and I stopped having hope. And I remember a few days ago, His Excellency the Governor convened a meeting. I rushed into that meeting. I met my branch members there, and I was listening to him talk about a deal with KCB. Of course, my first reaction was impossible, cannot happen. And in the same meeting, I remember Dr. Noah, the county secretary, grinning because the governor was ready to open his briefcase. And he actually passed very sensitive documents around to the members of the union. I remember the gentleman who just spoke before me, Bwana Haji, was present in that meeting. And he passed to us very critical and sensitive documents so that to show that it was an open discussion. Let me tell you, what made me close to believe at that point is that we have had previous deals that were probably signed by people from Kongowea, dressed in suit for that particular day. And then when they leave, nothing happens. However, having seen and ascertained that, and when I speak, I speak with a lot of conviction today. I would like to tell my members that what you need to come with is a plate, a fork, and a knife, because the deal is oven ready and ready for service. The other thing that surprised me a bit was, what is this that now the governor and the county government of Mombasa is able to do in 100 days that you aren't able to do in 7 years, and that you're just fighting and going round circumlocuting and circumlocution augmentation? I don't know what that means. For 7 years, that has been able to be done in 100 days. And I want to also confirm, we had to go to the Council of Governors before the governor even convened this. And one of the things that you are discussing there was salary delays. She told us, forget about that, no county can sort it. It's a problem in the national government, no county can sort it. I think the COG should come and benchmark moving forward. I remember also in the last meeting, Governor came, met us in person, something that is unheard of. None of the chief officers were there other than the county secretary. Though it was stormy and it lasted 4 hours when it was meant to be 30 minutes, ended without an agreement. Here he is today to prove me wrong on the very many occasions that have been proven wrong in my life. Mombasa County has the second largest debt burden, and the one with the highest is in Nairobi, and you know, it's usually the burden is lessened by the NMS. Now, I will end there with a Christmas quote, Matthew 9, verse 16 to 17. Do not put new wine into old wineskin, because the old wineskin will burst and the wine will pour. Put new wine into new wineskin.
Nikimalizia before I sit, Your Excellency the Governor, while a good majority of our leaders and the administrators and the management in the previous regime were bending over backwards to do a good job, a critical threshold was not. And they're here clapping the loudest. Bwana Governor, in your very, very high wisdom as you have shown us, please do not consider them. As you're moving forward, usikatwe mguu na hawa watu. Waacha waende, wewe kuja tufanye kazi pamoja na wafanyikazi. Asante sana.
Thank you. Makofi kwa Dr. Mwachi, a very candid speech there. The chairman of the Kenya Medical Practitioners, Pharmacists and Dentists Union. Thank you very much for your remarks. At this point, I would like to invite the County Secretary, Dr. Noah Akala, to obviously give his remarks and thereafter take over this session and invite the rest of the guests, beginning with the chair of the County Public Service Board, Ms. Farida Abdallah, and then you'll proceed from there. Thank you very much. Karibu sana, Dr. Noah.
Thank you, Esther. Your Excellency, the Governor, Honorable Deputy Governor, Speaker of the County Assembly of Mombasa, the Group CEO of KCB, all chief officers, elected members of the County Assembly, elected members of Parliament, distinguished guests, all protocols observed. Good afternoon. Your Excellency, I want to take this opportunity to share a story with your workers about your work ethic and the amount of effort you have put into making this day a reality. Your Excellency, you and your deputy took your oath of office on Thursday, September the 15th. By the time that ceremony was concluding, it was about 3 p.m. in the afternoon. Your Excellency, the entire office of the governor was shocked and surprised when 7:30 a.m. the following day, you reported to work and you wanted briefs and explanations as to the state of the county. Your Excellency, on that day, we left work at about 10 p.m. in the evening. And your workers can testify to this. The following day, we thought we were going into a weekend, and Your Excellency, at 8 a.m., we received calls to report for work. And this has continued until today. We are at the 91st day of your administration. You have reported to work diligently, 7:30 in the morning, oftentimes leaving between 9 p.m. and 10 p.m. You have worked on public holidays, you have worked on Saturdays, you have even worked on Sundays to ensure that this reality comes to pass for your workers. Your Excellency, your leadership for the entire county public service is the reason we are here today. And I want to take this opportunity on behalf of all your workers to express our gratitude for your leadership and inspiration to make all of this a reality. I don't want to say much, but I would like to take this opportunity also to invite your employer, the chair lady of the County Public Service Board of Mombasa, to greet you before we invite the next guest. So, Madam Farida, please come and speak with your workers.
His Excellency, the Governor of Mombasa County Public, sorry, His Excellency, the Governor, Honorable Abdulswamad Sharif Nassir, his Deputy Governor, Honorable Francis Thoya, the Speaker of the Assembly, the members of the County Assembly, the members of Parliament present here, the distinguished guests, members of staff, Assalamu alaikum, good afternoon. It is a great honor to be here this afternoon to witness and participate in this significant event of signing the MOU between the Kenya Commercial Bank and the County Government of Mombasa regarding the salaries of our county staff. We, the Mombasa County Public Service Board, are a proud entity today After a series of deliberations, boardroom arguments, boycotts, strikes, and street demonstrations, here we are today, presenting a lasting solution to this perennial problem that has been troubling our esteemed staff. Congratulations are in order to the new government, led by His Excellency Abdulswamad Sharif Nassir, which has promptly delivered on his key campaign promise, the under 100 days. Let's give him a round of applause. The county government has moved with speed to secure a staff salary advance facility with Kenya Commercial Bank, the largest bank in Eastern Africa, in order to guarantee timely remittance of staff dues. The board will closely work with the county executive to ensure we have robust, motivated workforce and prevailing industrial harmony. We urge the union leaders to ensure that their members live up to the expectation to deliver services as per the required standards and uphold discipline at all times. Gavana amefanya kazi yake, sasa is upon you staff, sasa mukuje kazi to ensure tuboreshe development ya kaunti yetu. So we have to do our part now. Kwa hayo machache, Mungu awabariki nyote, ambariki gavana wetu na viongozi wetu na kaunti yetu ya Mombasa na Kenya nzima kwa jumla. Na nawatakia likizo njema, Krismasi na mwaka mpya. Shukrani sana kwa hayo machache. Asanteni. Thank you.
Thank you very much, Madam Chairlady. Your Excellency, since you took office, you have been engaging with various national officers to ensure that you live up to your name of having been the chairman of the Public Investment Committee of the National Assembly, Mwanamwema, a man who has stood for justice, a man who has stood for fairness, a man who has stood for accountability. And in the spirit of this accountability, Your Excellency, your office reached out to one of the oversight institutions established under the Constitution. Your Excellency, I'd like to take this opportunity to request the representative of the Controller of Budget, Madam Margaret Gishini, to come pass the greetings of the Controller of Budget in the spirit of collaboration and cooperation between the various levels of government. Asanteni. Mkaribishe tafadhali.
Thank you. His Excellency Governor of Mombasa, our Speaker, Mombasa County, members of Parliament present, our MCAs, our staff in Mombasa County. My name is Margaret Gishini. I'm representing the Controller of Budget. And my Controller of Budget would have liked to be here, but she was engaged in other activities. All that we say is that this is a good move between KCB and Mombasa County Government. We are going to support you, the Governor, and Kenya Commercial Bank. All that our office will do is to ensure that the necessary documentations are in place, the necessary systems are in place before you approve the funds. The employees also expect you to give your details, to say who you are. We want a payroll. We want you to be having a work station, you know, like we need you to say what you do, identify yourself as a governor probably will be telling us. And then once things are in place and everything is well laid down in paperwork, in legal form, like the budget, the laws approved by the County Assembly, definitely will support you like yesterday. Thank you. And we hope to work godly like we have always done.
Thank you so much, Controller of Budget. Now, under His Excellency the Governor's 100-day Rapid Results Initiative, the first programmatic action was to do with the cleanliness of the city county of Mombasa. And this responsibility was delegated to who you, as the workers, know as Bwana Magufuli.
Bwana Magufuli has overseen the revolutionization of the city county of Mombasa. Illegal dump sites have been closed, and I believe the results are there for all to see. So it is my distinct honor and pleasure to invite an inspiration, a mentor, a guide, and a professional leader for the entire county of Mombasa to come and make his remarks. Please let us welcome His Excellency, the Deputy Governor.
Asante, County Secretary and the Chief of Staff. Mheshimiwa Governor wa Mombasa, Mheshimiwa Abdulswamad Sharif Nassir, Speaker wa County Assembly ambaye yuko hapa, Mheshimiwa Mishi Mboko Likoni, Mheshimiwa Sud Machele Mvita, ma MCAs ambao wako hapa, Chief Officers na wahisani banki ya KCB ambao wako hapa, wafanyaji kazi wote. Nichukue nafasi hii kwanza nipeane apologies za Mheshimiwa Senator wetu Faki ambaye angelipenda kuwa na sisi, lakini alikuwa hapa na akaomba udhuru kwa sababu amefiliwa. Mheshimiwa Badi pia naye amepata msiba, ambaye amekuwa hapa pia ametuacha akaenda pia kwa mazishi, na Mheshimiwa Mama Zamzam pia ambaye angelipenda sana kuwa na sisi, lakini pia naye amepata msiba, ameenda kuzika. Governor, nichukue nafasi hii kwanza, badala ya kurundikiziwa sifa nyingi kuhusiana na yale niliyofanya, kwanza niwashukuru wafanyaji kazi hao ambao wako hapa. Kama si wao, Governor, leo hii hizi sifa nyingi tunazopata hazingekuwepo. Wafanyaji kazi wa environment, asanteni sana kwa kutuinua uso wetu. Haikuwa kazi rahisi, tulisukumana, lakini ilikuwa ni kwa jambo moja tu, kuhakikisha mji wetu na hadhi ya mji wetu unarudi mahali ulipokuwa upo. Na washukuru sana na niwapatie asante zangu. Na sikusema ati wale wengine walikuwa hawafanyi kazi, hapana. Kazi inafanywa na tutaendelea kushikana pamoja tufanye kazi. Nichukue nafasi hii basi, kwa sababu nimepewa jukumu la kuanza kukaribisha viongozi wa kisiasa, nimkaribishe kiongozi mkakamavu, mama kutoka sehemu ya Likoni, Mama Mishi Mboko aje aongee na sisi. Mama Mishi Mboko, karibu sana. Makofi kwake jamani. Awekewe ngoma Mishi Mboko. Haya, asema mguu wa muuma, tafadhali tumhurumie kwa leo. Karibu mama.
Your Excellency, the Governor of Mombasa County, Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Your Excellency, the Deputy Governor, my brother Toya, my colleague from the National Assembly were here, Mheshimiwa Machele, in absentia, Mheshimiwa Badi Twalib, na pia Mheshimiwa Senator Faki. Pia niweze kutambua the Speaker of the County Government of Mombasa, Speaker wa kudumu. Niweze pia kutambua mawaziri wa county, MCAs wa county, vitengo vyote ambavyo viko hapa, na pia niweze kuwapatia kongole na kuwapatia hongera madaktari wetu walioko hapa wanaongozwa na chairman wao, kwa sababu tunajua kulikuwa na changamoto, lakini waliweza kuzungumza na leo tumefikia hapa tumefika. Nitambue pia wale viongozi wa zile union zote za wafanyikazi, vitengo vyote vya wafanyikazi katika kaunti ya Mombasa na hata vile vingine vya kutoka juu, vile national offices ambazo wote wako hapa. Tunatambua pia viongozi wa kidini, viongozi wa kina mama, viongozi wa vijana, viongozi wa walemavu pia najua wako hapa.
Nafikiri leo ni siku njema na ni siku ya historia na ni siku ambayo itabaki kuwa siku ya kihistoria na tutaiandika katika kumbukumbu ya kwamba leo mheshimiwa gavana wetu wakati alizunguka katika kaunti ya Mombasa, kuna maneno aliyazungumza na kuna ahadi ambazo alizitoa. Na katika ahadi moja ni ahadi ambayo amekuwa hata tukiwa naye katika kamati moja ya PIC, mimi nikiwa memba ama mwanachama na yeye akiwa chairman, alikuwa akiniambia, dadangu Mishi, mimi cha kwanza ambacho nataka kufanya ni kudili na mishahara nikiwa gavana wa Mombasa County. Akaniambia mimi sitoweza kulala, sitoweza kuwa na raha, sitakuwa na ile fulfillment ya katika roho yangu nafsi iwapo wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa bado watakuwa wanapata shida ya mishahara miezi miwili, miezi mitatu. Akasema that is going to be my priority and I'm going to make it as my agenda. Your dream today is coming true. Thank you, Your Excellency. Asante sana gavana. Hawa ndugu zetu hapa, hawa wafanyikazi ndio majembe yetu ya kazi hawa. Na hawa wafanyikazi ndio mabosi wetu, na ndio leo pia wamenifanya mimi Mishi Mboko naweza kujiita Commissioner of Parliamentary Service Commission. It is because of them. Because they voted us and they gave me that position. Na paka nikaonekana na Baba Raila Amolo Odinga akasema anatosha, lakini kama wangeniangusha nisingepata hichi cheo. Kwa hivyo hawa lazima tuwabebe kama mayai na tuwabebe na macho ya kuwaonea huruma. Because you can imagine a worker ambaye hata mshahara wake ni ya chini kabisa, a worker who gets like 25,000, 30,000, na unaambiwa hiyo 30,000, 20,000, 25 haipati. So it means for 3 months anachukua loni pale, anafuliza pale, anaenda kwa Sherlock pale, anaenda sijui kwa mama mtaa mwingine pia anakopesha watu hapo. Sasa anakuwa amejibandika madeni. And that is why you see most of them, they get depression. Hata ile miezi mitatu ukija ukipata ile mshahara, kwani unabaki na kitu? Na hata wale wanakudai wakisikia koli huko ya kwamba mambo imefanyika, kila mtu ako kwa mlango wako. Yule Sherlock yuko hapo, yule umeenda kuchukua ka soft loan kwake yuko hapo, benki pia wameshakutumia message and all those hullabaloo. Kwa hivyo mimi nataka nikuambie mheshimiwa gavana, if you want to be a happy man, if you want to be re-elected 2027 without sweating, without hard work, without too much campaign, it is the salary. The salary. Hapa ndio ushikilie gavana. Hapa ukishikilia with all these families, with their children, with their friends, with their relatives, with their neighbors. Hizo ni kura zako kwenye kikapu. Pole pole, hata una pressure, una pressure. Hapa ushikilie our doctors. Today our health, jamani, health yetu is paramount. Ndio muhimu sana. And the moment tukisikia madaktari wanagoma, tunasema woye, tutaenda wapi jamani? Tufanye ni with the cancer diseases with us, with the HIV positive we have, with all those diseases, na madaktari wagome, unafikiri tutaenda wapi? Lakini nataka niseme leo na niwape kilma, although I'm not the governor, but because I've been living with the governor through the committee of PIC, I've been seeing the way he does his work. I've been seeing how he can give us some promises na akatimiza. Nimeona ni jamaa wa kilma, mtu ambaye ako na ahadi na ako na kilma. Jamani, hatutaki tena madaktari wetu wagome. Infrastructure, we want to thank Governor Ali Hassan Joho, alitengeza infrastructure vizuri sana. Coast General Hospital is mwah, iko chonjo, si ni kweli? Lakini kama infrastructure ni nzuri, human resource wakatae kuja pale, jamani, itawezekana kweli? Tunataka kusigomwe, manake kukigoma sisi kina mama, unajua tena wakati tunapiga gwaride na imefika pahali ya kupush push na daktari hayuko, utapush, unapush na nani? Nani anakusimamia hapo kwa kupush? Mambo mengine ikitokea, nani anakusimamia? So Your Excellency, Mimi najua kutoka leo hawa madaktari hawatagoma. Thank you to the KCB, the bank ambayo imeagree kupeana hiyo advanced salary facility. And we are going to assure you, because I know Ali Hassan Joho alikuwa hapa na alijaribu hizo mbinu, na sasa Abdulswamad ameshikilia na kuactualize, because you can try doing the process na pengine isifikie mahali, lakini wewe leo you want to actualize that process which was meant to be done the other time, na wewe umeshikilia. Naomba gavana, yale mashimo mashimo kidogo ya corruption uyafunge funge, ili kusudi zile zinatoka kwa national government na zile collection tunapata hapa tuweze kufacilitate hiyo program tumepatiwa na KCB, kwa sababu the moment KCB pia tukishindwa, kwa sababu ni mikataba tumeweka, lakini ikifika mahali mikataba tukishindwa kuifanya ya Kenya Commercial Bank, tutarudi pale pale zero, si ni kweli? Kwa hivyo mimi nataka niseme gavana, lazima pia hiyo ahadi tuhakikishe tumeweka vigezo vya kuhakikisha pia tumemaliza. Governor, on the same perspective, uliongea ahadi nyingi sana, ikiwemo ahadi ya CHV, Community Health Volunteer ama Community Health Workers, ambao wamefanya kazi nyingi sana ya kujitolea, lakini ya kujitolea bila hata katoken, jamani, utajitolea mpaka lini? Lakini najua hata juzi ukiweka task force uliwaita na ukaangalia memorandum yao na ukasema you are going to implement, and you have started that process. Thank you in advance for starting the process. Najua hiyo process itafanyika na itafikia pale mahali. Our ECD teachers pia waliandika memorandum. Mimi namkumbusha tu Abdulswamad kidogo tu namkumbusha, lakini najua anajua. The ECD teachers pia tuliongea changamoto zao na ukaongea vile utawasaidia katika mambo za promotion. The entire Mombasa County kwa wafanyikazi, promotion, appraisal. Dada yuko hapa ambaye yeye ndio county board. Jamani, hii kuwekwa promotion isikuwe wewe ukijua Mishi Mboko ndio unapata promotion, ukijua Machele ndio unapata promotion. Na wale hawawezi kukaa karibu na Mishi Mboko, hawawezi kukaa karibu na Machele, watafanya nini? I've received some cases, some scenario. Mtu anakuambia angalia kama mwenzangu fulani Esther. I'm just using a name. Sisemi kama ni Esther fulani hapa. I'm just using a name. Mwenzangu Esther, mimi niliandikwa mbele yake na yeye akaandikwa, na mimi qualification yangu ni ino, lakini yeye amemaliza muda huu amepata promotion, mimi sijapata promotion. Let us promote according to merit. Tuangalie watu wapromotiwe wote on an equal basis. Isikuwe wengine huyu amepelekwa grade ya mbele, mwingine bado anabaki kwa sababu yeye maskini alipata, lakini hana godfather, hana godmother. Si ni kweli? Hiyo ndio mahali ingine tunataka wafanyikazi waangaliwe, na chanda chema lazima kivishwe pete. Mtu hata kuwa kwa ile ile scale alikuja nayo ni hiyo ni hiyo, ameenda masomo, ameongezea, ameongezewa majukumu pia, lakini ako the same scale. Are we not progressing? We need to progress. Lazima tuwe tuna progress, tunasonga mbele, tunasonga mbele. Kwa hivyo hilo swala hilo, kwa sababu leo ni swala ya wafanyikazi, lazima tuangalie the issue of medical cover. The issue of medical cover, jamani. Wanaambiwa kila wakienda hospitali, mimi niko na watu pale, mimi ni mjumbe. Mheshimiwa, sisi tuko nayo lakini sasa tumeambiwa haifanyi. Haifanyi kwa nini? Sijui hakuna pesa, sijui pesa haijawekwa. Excuse me, Your Excellency, hizi vitu hatutaki kusikia tena. If it is a new dawn on this issue, let's make it a new dawn on these issues. Wakienda hospitali saizi imeambiwa universal health coverage, universal health coverage. Basi wakiwa na ile kadi iweze kuwapatia matibabu, wakienda hospitali watoe, waweze kutibiwa na familia zao ziweze kutibiwa. Mbona sisi wabunge, mimi saizi ninatoka hapo Mombasa Hospital, kikadi tu ninakibwaga hapo, nkaangaliwa, nkafanyiwa mambo yote, kwa ma x-ray, kwa ma ultrasound, sijatoa shilingi, ni hicho kikadi. Ha, basi na vikadi vinavyo pia vifanye kazi, sio viwe vikadi tu vya picha, lakini viwe ni vikadi. Ningesema mengi, lakini nimpongeze tu gavana, you have fast track In the issue ya garbage collection, usafi uko juu na kupatia kongole. Mambo pia kuangalia upande wa health na kupatia kongole pia accountability. Naona umeweka chonjo mpaka watu wanaogopa, wanasema Abdulswamad yuazuka tu bwana kule hospitali, yuazuka tu bwana kule ofisi. Atazuka sana kama hamjipangi na kazi, atazuka na angalie nini inaendelea hapo, kwa sababu we need service delivery for the people of Mombasa County, kwa sababu ni haki yetu kupata maendeleo. Na mimi najua with Abdulswamad Sharif Nassir, sijui lakini nilivyomsoma, nilivyokaa naye katika kamati na pale bungeni, ni mchapa kazi, is a very effective leader. Thank you and Merry Christmas and a Happy New Year.
Haya. Mumesikia mama akinguruma eh? Asante Mheshimiwa Mishi Mboko. Nichukue nafasi hii sasa nimkaribishe kijana mbunge wa Mvita, ndugu yangu, rafiki yangu, Mheshimiwa Sud Machele. Karibu Mheshimiwa Machele. Makofi kwake jamani.
Haya, ndugu yangu Gavana Abdulswamad Sharif Nassir, Deputy Governor Francis Thoya, ndugu Speaker Harub Khatri, Mishi Mboko, mbunge wa Likoni, Chief Officers, mawaziri, MCAs, wafanyikazi wote wa kaunti ya Mombasa. Salamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Ndugu wa Kristo, amani ya Bwana iwe nanyi. Leo ni siku njema kwa kaunti ya Mombasa. Ni siku ya furaha, ni siku ambao gavana wetu na benki yetu ya KCB Bank kutuletea matunda ndani ya kaunti, kuhakikisha mambo ya mshahara yameingia kwenye kaburi la sahau, si ndio? Na gavana ametoa ahadi yake siku 100 atatimiza, na leo amekuja kuitimiza, na ni wajibu wetu sisi wafanyikazi wa Mombasa tuhakikisha na sisi tumejitolea kufanya kazi kwa roho, kuhakikisha mji wetu umeng'ara, mji wetu umefanywa kazi, kwa sababu hiyo ndo sura yetu ndani ya Mombasa, si ndio? So mimi natakia kila laheri, likizo njema na tuvuke mwaka kwa salama. Asanteni na Mungu awabariki.
Asante Mheshimiwa Machele. Nichukue fursa hii sasa nimwalike rasmi Speaker wa County Assembly ya Mombasa, Mheshimiwa Harub. Tumpigie makofi jamani. Karibu Speaker.
Asante. Your Excellency Governor Abdulswamad Sharif Nassir, Deputy Governor Francis Thoya, KCB Bank CEO, Mheshimiwa mama yetu Mishi Mboko, Mheshimiwa Sud Machele, Mama Farida, Controller of Budget, CEOs, CEC, all protocol observed. Assalamu alaikum. Bwana Yesu asifiwe. Mimi yangu yatakuwa machache. Mwanzo nitapenda kusimamisha wale ma MCA walioko hapa ili tuweze kuwatambua. Please, ndugu zangu MCAs, mnaona hapa tuko na ma MCA karibu all the house. Inafaa muwapigie makofi hao ma MCA mwanzo, please. Sababu ya kuambia muwapigie makofi, manake nitaeleza kwa ufupi. Gavana alinipigia simu akaniambia, "Speaker, kuna issue ya mambo ya mshahara na ninajua kuwa bunge mumefunga, so naomba muitishe special sitting muje mutupatie approval ya hii mshahara." Nikamwambia governor, "Lakini approval ya mshahara si kuna time tulitoa sisi?" Akaniambia, "Hapana, hiyo ni ile iliyopita. Ni kweli mulitoa, Lakini ni serikali iliyopita. Sasa hii tunataka approval, manake hawa wafanyikazi hawajalipwa mshahara miezi 2. Nikawapigia simu ma MCA, naweza kuhakikishia hawa ma MCA nilivyowapigia simu hakuna mmoja aliweza kusema, "Oh, mimi niko likizo, mimi nimepumzika." Kaniambia, "Speaker, please itisha hiyo mkutano tena haraka sana." Ndio kwa maana nimewaambia muwapigie makofi, manake hawa ma MCA wanajali sana sana maslahi yenu. Bwana Governor, naona watu wako hapa wingi ambao ni mastaff, najua kuna wengine ambao hawako hapa. Naweza kusema katika staff wa county, najua hawa walioko hapa ndio walala hoi, kwa maana wao ndio wanajua ule uchungu ambao wanaupitia. Wale wengine ambao hawako hapa wako na mashamba yao kule mahali wanaenda wakichukua. Ni kweli si kweli? Si ndio? Sasa governor, hawa walioko hapa mwanzo, hata mimi leo nilivyokuwa ofisini asubuhi, nilivyoona viti vimejaa, nikasema kweli staff watakuja hapa? Maanake sasa hii tunaelekea almost mwezi wa pili hatujapata mshahara. Lakini vile nimeangalia hapa kumejaa, nikasema kweli nyinyi mna imani na huyu governor. Na sijui kama kuna kitu aliwa promise, lakini sioni kuna kitu aliwa promise. Lakini nitamwambia sasa hii governor, hawa watu wamekuja hapa na hakika hawana fare. Urongo kweli? Sasa nitamwambia governor aangalie maslahi yenu, maana zile vitu nilivyoona empty na vile kumejaa, kweli nyinyi mmekuja kwa imani na roho kumuonesha huyu governor mko naye, na Mungu awabariki nyote. So governor, mimi unajua mifuko yangu ni midogo, wewe ndio boss. Lakini ikiwa kuna mahali naweza ongezea kidogo, tunaweza kuongezea, si ndio? Naongea na hawa ma MCA wachange change kidogo, tujalize ili mupate fare na Christmas. Sasa naona sitaki kuzungumza mingi, maanake hapa nikizungumza nitatoa promise alafu nitashindwa kufanya. Kwa hayo machache, asanteni na Mungu awabariki nyote.
Ndio maana nimerudi mbio hapa, maanake nilijua nikimwacha spika atakwenda zaidi. Asante. Nichukue nafasi hii basi nimwalike CEO wa KCB aje aongee na nyinyi, sivyo? Manake mnajua hao ndo wanakuja kutusaidia katika hili jambo, sivyo? Kwa hivyo yeye naye aje hapa, aje aongee. Karibu sana. Tumpigie makofi jamani.
Yeah, that's fine. The governor, the deputy governor, MPs present, the speaker, MCAs, Mombasa County staff. You know, Governor, I must say, when I came here, I thought it's a political rally. And I wondered whether then I'm allowed professionally to speak until I realized they're all your staff. Then I became comfortable. Because in many instances, you don't just get all the staff that turn up this way. So thank you and well done to yourself and to your leadership. I just want to say, you know, today is a partnership. And when the governor and I met to discuss this partnership discussion, we never thought we will do it as fast as we've done. And thank you so much for you, for my team that is here, and for your team for delivering this. I must say also that we were the only bank that was supporting paying county salaries between April and August. Everybody else had stopped because they were fearing that they will not be paid. So you can be sure that you have a solid partner, and we are going to make sure that we work with yourselves. We have the best of the leadership team here. You know, Jane, let me introduce one only. Jane is our regional manager. Jane is here. And Governor, you know that, you know, she reached out to yourself.
And we're always at hand. Over and above the salaries, it opens opportunities for us to deliver meaningful solutions for your staff. Whether it's personal banking, extending to the usual personal lending, whether it's car loans. I am a strong advocate of people building themselves, buying something meaningful, not just cars. You know, buy houses, buy plots, build something for yourself and in the future. That, Governor, we will partner with your teams to deliver that. And therefore, today on behalf of KCB, and you know, people get confused, Governor, a little bit. So KCB, when I stand here, I'm representing KCB Kenya and National Bank. It's a little bit different. So National Bank is owned 100% by KCB Group. KCB Kenya is owned by KCB Group 100%. So we have two banks. They don't compete, they collaborate. And I know many of you bank with National Bank. Please continue to bank with National Bank. Those of you who bank with competition, please bank with KCB or National Bank. And that is what brought me here. It's a personal invitation for us to partner, to build yourselves and to build the future and to support Mombasa County. Thank you very much.
Haya, wafanyaji kazi, nafikiri yote yameshasemwa. Mimi nataka niwahakikishie kwamba kuanzia leo hii kwenda mbele, matatizo na stress za mambo ya mishahara yamekwisha leo, yanaisha leo. Lililobaki kwetu sisi sasa ni moja tu. Tulichaguliwa na Mheshimiwa Governor Abdulswamad Sharif Nassir kuwahudumia watu wa Mombasa, na nimesikia, na wakati nikiwa nahudumu pale Wizara ya Mazingira, Environment, katika miezi 3, Governor, ulionipa, nimeona ile shida wafanyaji kazi wanapitia katika kukosa mishahara. Saa ingine unawalazimisha watu waje kazi, maskini ya Mungu, hata nauli ya kuja hawana, lakini wanakuja hivyo hivyo. Kwa hivyo mimi nimeona imani kubwa ya wafanyaji kazi, Governor, kwako, na nasadiki na kuamini kuendelea mbele tutawashika vizuri na kuhakikisha kwamba tumeboresha maisha yenu wakati mnafanya kazi katika serikali ya Mombasa. Nisichukue muda mwingi, manake siku si yangu, siku ni ya governor. Tuamke, tumkaribishe governor na tumpigie makofi. Karibu governor. Makofi kwa governor jamani.
Wewe ndo gavana, wewe ndo gavana, 2022. Wewe ndo gavana, wewe ndo gavana, wewe ndo gavana, 2022.
Let's sit, let's sit. Asante. Haya, hamjambo? Haya, tutulieni kidogo, najua musikia ngoma, mkumbuka kampeni. Mwatamani muregee mupige ngoma. Mishi ingelikuwa mguu wake kidogo uko sawa, sasa hivi ungemwona yuko hapa. Salamu alaikum. Mungu yu mwema na kila wakati. Sasa mimi nataka kuwaelezea, leo ni siku ya 90 tangu niapishwe, mimi na ndugu yangu Francis Thoya. Katika hizi siku 90 kuna ahadi tulichukua kuweza kuwafanyia. Wengi walioko hapa hawataki kujua story nyingi, wao wanataka kujua tu mshahara italipwa, italipwa, sio? Lakini pia ni muhimu mujue yale mwenzenu, gavana wenu, aliyoyafanya. Nilipokaa chini na ndugu Paul, tukaweza kuanza haya mazungumzo. Mpangilio Wa Kenya Commercial Bank na Equity Bank na County Government of Mombasa, mpangilio wetu ni kuwa it is a support, cash flow support for our salaries, ili fedha zikichelewa kutoka serikali kuu, watu wasiwe na matatizo hapa, walipwe pesa yao. Na ndio tunakuja hapa leo kuhakikisha ya kuwa yametekelezeka. Tena nataka niwaelezee, nilizungumza maneno haya nikiwa na viongozi wa union kabla ya kura. Nakumbuka wale union walikuwa wako pale. At that time I think wa madaktari alikuwa ni Nasser, he was in that conversation. Nikamwambia mimi naelewa ya kuwa mko na mambo fulani fulani, lakini tuangalie njia ya kutatua. Na katika hali ya njia ya kutatua nikawaambia mipangilio yale niko nayo. Sasa hivi kwa niaba ya watu wa Mombasa, pesa za serikali kuu zikichelewa hata kwa siku 60, watu wetu wataweza kulipwa mishahara bila riba yoyote kwa kaunti ya Mombasa. Ile riba ingelipwa ndio ambayo kwamba ni afadhali tuweze kufanya mengine na mengine na mengine. Kwa hivyo leo ni siku ya mambo mengi, na mimi nitaomba kitu kimoja, kwa sababu kila aloinuka alisema ya kuwa kwa nini haikufanyika pale mbeleni. Hata mimi kama Abdulswamad Sharif Nassir, kuna siku kuna mwingine atakuja kushika hii mikrofoni baada yangu mimi, na atakuja kufanya mambo mengine tofauti na vile nitakavyofanya mimi. Haimaanishi yale nilofanya mimi yalikuwa ni mabaya, kwa sababu mimi pia nilikuwa na mitihani fulani na fulani. And I want this, nataka kuchukua fursa nizungumze hapa mbele ya wafanyakazi wenzangu wote. The CECs who are currently here, ningeomba wainuke, and the chief officers. I want to state this categorically. You are appointed by my predecessor, and I appreciate, Mombasa appreciates what you have done for them. Asanteni. It is important tusiangalie ya nyuma, tuangalie ya mbele. Wakati nilikuwa nakuja kwenu kuomba kura, niliwaambia yale mazuri nitayabeba na yale ambayo kwamba yanafaa kurekebishwa tuyarekebishe. Na wakati nikiomba kura nikawaambia kauli mbiu yangu itakuwa ni kuwa Abdulswamad Sharif Nassir mdomo wake utakuwa sio wenye kuzungumza ya kuwa huyu ni mbaya hivi na mbaya hivi na mbaya hivi. Muungwana akiona uchi hazungumzi, hufinika. Na mtoto kabla kuanza kukimbia huanza kutambaa. Ni lazima tutambue ya kuwa gavana aliyoko pale mbele aliyapata haya mitihani ya ugatuzi. Lazima tuweze kufahamu ya kuwa wengi wenu hapa muliajiriwa katika wakati wake yeye. Lazima mulifahamu, na lazima mulifahamu ya kuwa kama vile wengine wameretire, kuna siku na mimi pia nitataka kuretire. Kwa hivyo tusiwe ni wenye kuzungumza zungumza, tuangalie yale ambayo kwamba ni yenye kuendeleza Mombasa mbele. Na mimi nataka sote tuweze kuungana mkono katika mambo haya. Tumeelewana, sio? Kisha sasa hapa nikiwaangalia, kuna watu wa environment, watu wa health, watu wa agriculture, department tofauti tofauti, sio? Kwa muda wa siku 90, for the avoidance of doubt, Ili tusiwe na shaka hapa na pale. Kwa muda wa siku 90 tumekuwa katika serikali, tayari tushalipa mishahara mitatu. Tena mishahara yao yenyewe ambayo kwamba tushalipa, tumelipa in full, hakuna arrears zozote ambazo kwamba hatujalipa, kama ni mambo ya loan, kama ni mambo ya pay as you earn, ni NSSF, ni NHIF. Lengo na madhumuni, wacheni ile ambayo kwamba mnaotaka nyinyi ya kwa tarehe 5, panapo majaliwa, tutarekebisha hesabu zetu. Baada ya muda tu kidogo hivi, mtakuja kusikia ya kwa kama vile KPA, watu wakilipwa tarehe 27 na nyinyi mtalipwa tarehe 27. Huu mkataba wetu ambao kwamba tunauweka sahihi ni kwa wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa, ikifika tarehe 25 mishahara yao yawe yamelipwa. Na hatumalizi katika mshahara peke yake. Sasa baada ya hapo, kwa niaba yenu, tutaanza kunegotiate na KCB, tuwaambie hawa wafanyikazi hata na wao pia wanafaa kununua manyumba. Hawa wafanyikazi wetu pia wanafaa kununua magari. Guarantee yao ni kuwa ni wafanyikazi wa kaunti ya Mombasa. Hiyo peke yake inatosha ya kuwa mnajua mshahara wao utatoka wapi. Na panapo majaliwa, Chief wa Finance na CC wa Finance, kesho mwandike request, panapo majaliwa, nataka wafanyikazi wa Mombasa walipwe mshahara Huyu jamaa haelewi, haelewi. Siku ya Jumatano, we will start a human resource review. Hii human resource review itakuwa na nukta nyingi. Nukta moja, kuangalia hawa wafanyikazi ambao kwamba wamefanya kazi kwa muda mrefu kama casuals, ikiwa wanastahiki kuajiriwa, tuweze kujua. Tunataka baraza la Mombasa liwe na sura ya Kenya.
Kenya nzima makabila yote yawe katika baraza la Mombasa. Mombasa will be an equal opportunity. Kama vile tulivyo sisi watu wanaishi pamoja. Tunataka kuhakikisha ya kuwa katika baraza la Mombasa tuna usawa wa jinsia, gender equality, ya kwa akina mama wana nafasi pia kuweza kukua kama wafanyikazi wa baraza, na wanaume pia wana nafasi ya kukua katika baraza la Mombasa. Tunataka kuweza kufanya human resource review, tujue ni madaktari wangapi ambao kwamba wanahitajika, manasi wangapi wenye kuhitajika, kama vile tunavyotaka kujua wafagiaji wangapi wanahitajika na wale wenye kubeba taka ni wangapi wanaohitajika, kama tunavyotaka kujua ni mainjinia wangapi na maarchitects wangapi, pia vile vile tunataka kujua wale ambao wanafaa kuwa katika agriculture ni wangapi wanahitajika. Kisha sasa tena hili, unajua mimi nilipokuwa nafanya mambo mengine niliita ndugu zangu nikawaambia, mimi naomba let's talk with each other, let's not talk at each other. And I forgive everyone kwa yote ambayo kwamba aliozungumza about me. I forgive you, because failure for me to forgive you, I will not be able to serve the people of Mombasa, and I will be carrying a burden on my shoulders. So in the interest of my own peace of mind and the 1 point plus million people of Mombasa, I forgive you because we need to serve. But now there's something, and this one we are not going back on. Nisikizeni tena kwa makini. Hapa ndugu Harub amezungumza, Deputy Governor amezungumza. Mombasa has very hard working people. Baraza la Mombasa lina watu wanatoka jasho, wanaipenda Mombasa yao kikweli kweli. Lakini tukubali kuna wachache ambao kwamba wana tabia ya kutegea. Hatuwezi kukubali jasho la watu lilipe mshahara ya watu ambao kwamba hawako. Hii human resource review ikifanywa, mimi tena kama mfanyikazi 001 ni wa kwanza nitachukuliwa vidole vangu na nitapigwa picha. Kila mfanyikazi katika Mombasa hii atapigwa picha yake na achukuliwe vidole vyake. Ni lazima tujuane. We have to know each other. Sio tena nisikieni na nisikieni kwa makini. Nimesikia kidogo wanuunika. My friend, hapa mamangu alinizaa aitwa Mama Nasim. Hata mukaenda kulia kwa Mama Nasim, nitamwambia Mama Nasim lazima niangalie haki za watu milioni na watu wa Mombasa wanahitaji kufanyiwa kazi. Kazi itafanywa ikiwa tutaweza kujuana, sio tukae tulipe mishahara watu hatujui wako wapi. Hapo we are not even going to, hapo hata let us not, there are no negotiations there. The issue, these are now instructions napeana, the service board is here. Chair yuko hapa na naona outgoing CEO wa board yuko hapa. Acting county secretary yuko hapa. Union leaders are here. The issue of whether your biometrics will be integrated to salaries is secondary. Primary is that twajua ya kuwa you're not a robot. Twalipa mshahara binadamu. Binadamu ana fingerprint, binadamu ana sura. Tujue ya kwa yule tunayemlipa mshahara ni binadamu na sio roboti. Tumeelewana sio? Tumeelewana mpaka hapo? Hiyo pesa baada ya kumalizika, kama kuna maroboti, hawa casuals pia wanahitajika kuajiriwa. Tumeelewana sio? Kwa hivyo mimi ni kuchukua fursa za dhati. Na sitaki munione ya kwa ati ni mkali sana, lakini kwa vile nawapenda, sio? Kuna zaidi anayewapenda kuliko mimi? Kuna zaidi anayewalavu kuliko mimi?
Yuko kweli? Mimi nawapenda mpaka nahakikisha ya kuwa kama ni kukaa mpaka saa ngapi, ndugu yangu Paul Russo huitwa na Rais Ruto, sisi tumehakikisha ya kuwa amefika mpaka hapa, yote kwa sababu na walavu tu nyinyi. Tumesema ya kuwa yale ili baraza la Mombasa watu wametoka likizo kuweza kupitisha mswada ili tuweze kwenye kufuata sheria, yote kwa sababu tuwalavu tu. Lakini kama mwataka niwapende zaidi, wapendeni watu wa Mombasa. Na kuwapenda watu wa Mombasa ni kuwahudumikia watu wa Mombasa. Tumeelewana, sio? Mpaka hapo si tuko sawa sote? Mpaka hapo tuko sawa sote, sio? Kwa hivyo mimi, na nimesikia fununu hapa, nikasikia Haruba akisema kwa jamaa sija wakatoka bila fare. Ni kweli, sio? Na haya sasa, kwa hivyo kuna mambo mengine pia. Controller of Budget yuko hapa, sije nikamkaambiwa kwa toa pesa za serikali. Comptroller, for the avoidance of doubt, it is my personal money to the love that I have for my employees. And the speaker as well, naye atatoa na zake za mfuko. Union leaders wako hapa na county secretary, muangalie watu wetu waondoke kwa salama hapa leo. Sawa sawa, sio? Sasa nitataka tuweke sahihi pale na wale wakurugenzi. Tukimaliza hapo, naomba finance department start processing the payroll for November. Watu wiki hii waweze kulipwa mshahara wao. Si ni sawa namna hiyo? Asanteni sana, asanteni na mubarikiwe jameni.
One, two, one, two. Thank you very much, Your Excellency. I'd like to request that at this point, Your Excellency, you lead the team that will come to do the signing of the MOU. I'd like His Excellency the Governor to come, His Excellency the Deputy Governor, the Speaker of the County Assembly, the County Secretary, the CEO of KCB, the Regional Manager of KCB, Jane, and one representative from KCB as well. Kindly, I'd like to ask those to be in the gazebo with the county attorney, just so we decongest the gazebo, kindly. Waandishi wa habari wataweza kuonesha baadaye the signing ambayo inaendelea kwa sasa. Gavana na mwenzake kutoka Kenya Commercial Bank wakitia sahihi hapo kwenye Memorandum of Understanding. Ameweza kueleza kwamba kwa sasa itakuwa mambo ya mshahara tumesolve once and for all. Thank you very much, Your Excellency. And thank you, KCB, once again. Makofi jamani, baada ya signing kufanywa hapa. Thank you very much. Thank you very much, Your Excellency. At this point, as they wind that up, I'd like to call upon Reverend Kuti to please be ready to do the final and last prayer so that we can be able to finish the function. Thank you.
Tuombe tu. Naomba tuweze kumaliza kwa maombi. Naomba tuweze kumaliza kwa maombi tafadhali. Naomba tuweze kumaliza kwa maombi.
Tutulie pale tulipo.
Tutulie tuweze kufanya maombi. Bwana Mungu, tunakushukuru jioni ya leo. Asante kwa sherehe hizi za kusign MOU.
Asante kwa mambo yote yaliyofanyika hapa kwenye unga huu. Tunakushukuru kwa ajili ya Mheshimiwa Gavana wa Mombasa, asante kwa ajili ya the Group CEO wa KCB na wote wageni mashuhuri walioalikwa siku ya leo, na pia wa staff wote wa kaunti ya Mombasa. Bwana, tunapomaliza sherehe hizi, tunaomba baraka zako zikawe juu ya kila mmoja wetu. Jina lako litukuzwe na jina lako liinuliwe, maana ni kwa Yesu Kristo tunaomba na kuamini. Asanteni sana, asanteni sana. Karibu kwako DJ.
Haya, naam, DJ ngoja kwanza tutulie ili gavana aweze kutoka na wageni. Halafu.